Breez Online TV, the world comes to you.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Mkuu Isaac Amani wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, na ninafurahi kuweka mbele ya jamii maneno machache kuhusu mtoto ama watoto, ulinzi na usalama wa mtoto. Ni mwaliko ambao toka Roma Baba Mtakatifu aliagiza tuwe na miongozo ya kumlinda mtoto, kwa sababu duniani kote kumeonekana wazi watoto wanadhurika sana katika mikono ya watu wazima wanaoaminishwa kwao kwa namna mbalimbali, iwe ni wazazi, shuleni au kwenye taasisi nyingine za kulea watoto. Vivyo hivyo hata hapa nchini kwetu kwenye Baraza la Maaskofu kumetoka mwongozo wa kuongoza kusimamia watoto na usalama wao. Ukatokea mwaliko pia kwamba kila jimbo lina mwongozo wake kuendana na shughuli ambazo zinafanyika jimboni, lakini pia matukio yaliyo ya kipekee kwenye maeneo mbalimbali. Basi kwa dhamiri hiyo tukakaa pamoja kwenye jopo la watu wachache hapa jimboni, tukashirikisha hata ustawi wa jamii, baadhi ya mapadri wanaolea walio kwenye ofisi pia ya haki na amani. Kwa pamoja tukaweka mwongozo huu tukiongozwa na ule mpango ambao maaskofu alitoa kwenye Baraza la Tanzania. Hapa Arusha tuligundua mambo kama 9 hivi yanayoweka wazi ni lazima tukae na kufanya kitu kwa ajili ya watoto. Kuna ukatili wa namna mbalimbali. Ukatili ambao labda umezoeleka, watu wanaona ni kitu cha kawaida. Hata mtoto akijieleza anaambiwa tu kaa kimya, utazoea polepole. Sasa tukaona mambo hayo yamechangia sana kwenye kudumisha matendo yanayoumiza mtoto. Kwa hiyo kukawa na umuhimu wa kulinda haki za mtoto. Ana haki ya kulindwa, aweze kuwa salama, apate mazingira ya kusitawi, ili naye pia aweze kugundua tunu ambazo Mungu amempa na hatimaye ajue mchango wake pia kwa jamii. Basi katika hali hiyo tumeona kwamba kuna ukatili wa mwili dhidi ya mtoto. Watoto wanapigwa, watoto wanatendewa mambo ambayo kwa kweli wale wenye mamlaka juu yake wanamfanyia ukatili. Wengine wanavunjwa mikono, wengine wanapata makovu. Sasa mwili unateswa. Tukaona hiyo ni aina moja ya ukatili wa mwili dhidi ya mtoto. Kuna pia ukatili wa kingono dhidi ya mtoto. Inashangaza kwamba wanaofanya mambo hayo wanawaambia watoto wakae kimya, wanawatishia, wanawabembeleza, na hatimaye tabia hizo zinaendekezwa, zinaendelea, na wanaotendewa hivyo hatimaye katika utu uzima nao pia hufanya hivyo. Kwa na hilo pia tukaona ni ukatili wa kingono dhidi ya mtoto. Vile vile tukaona katika kuuliza, kuchunguza, kuna kutelekeza watoto. Wanazaliwa, wanakosa malezi ya baba na mama nao kwa pamoja. Sasa matokeo yake wanakosa shule, wanakosa malezi, na hilo ni jambo ambalo kanisa linapaswa kufanya jambo fulani liweze kuleta kwenye ufahamu wa jamii mambo haya ambayo labda yamefichika, lakini muhimu yakajulikana, watu wayafanyie maamuzi. Kuna vile vile ukatili wa kihisia wa mtoto. Anapojieleza wasiwasi, ana changamoto fulani katika mawazo, wala asikilizwi, anaambiwa tu utaweka hivyo hivyo. Lakini mtu anayefikiri, ana mawazo, ana changamoto, anahangaika. Sasa hisia zake zinakandamizwa na mtu namna hiyo hata kuwa vizuri kisaikolojia. Kuna vile vile ajira ya watoto. Kuna shida katika uchumi, wengine wanalazimika kufanya kazi ili kutunza ama kulea familia madogo zao. Sasa pale ambapo baba anaondoka, mama anabaki peke yake, mzigo wa kiuchumi unamuelemea, mpaka watoto wanashirikishwa kwenye jambo la kufanya kazi hata ngumu za kuathiri hata utu wake, ili mradi tu anahangaikia majukumu ambayo sio saizi yake. Na vile vile ukeketaji, kuna desturi na mila ambazo bado zipo, Wanaozifanya wanaamini kwamba ni jambo la maana na muhimu kwa mtoto, wanalifanya kwa namna mbalimbali. Japokuwa serikali na kanisa tunahangaika kuliondoa katika mawazo ya watu, bado kuna wengine wanaolipenda na kulitetea na kulifanyia kazi, kukeketa watoto. Kuna imani potofu kuhusu jambo hilo. Mtoto asipokeketwa hatazaa vizuri, ama watoto watadhurika. Sasa lazima watu waelimishwe kwamba si kweli, wajirekebishe na waone kwamba wanamuumiza huyo mtu, wanamwekea makovu ambayo hatimaye ni hasara kwake, hata pia kifo. Kuna pia ndoa za utotoni. Hilo pia ni jambo la kusikitisha. Wakati wenzake wako shuleni wanajiendeleza kushika nafasi katika jamii, wao wameshaingizwa kwenye majukumu ya ndoa, wanazaa watoto mapema. Sasa hujui ni mtoto anamlea mtoto. Majukumu ya ndoa na familia ni mazito sana, lazima mtu akomae kimwili, kisaikolojia. Lakini sasa wananyimwa ile fursa ya kuwa shuleni, wanaingizwa kwenye majukumu ambayo ni mazito mno. Hayo ni mambo yanayotendeka kwenye eneo letu, ndoa za utotoni. Kuna pia mimba za utotoni. Wengine sio kama ni ndoa, lakini anapata mimba, au kwa watoto wenzake waliofikia makamu ya kupata mtoto, ama watu wanaolaghai, ama zawadi za njiani za ajabu ajabu, ili mradi tu watoto wanapata mimba. Sasa mimba tunajua ni jukumu ambalo linahitaji malezi. Mtoto atakayezaliwa, nani atakayemlea? Nani yuko pale aweze kusimamia haki za mtoto anaye, kwanza mtoto mwenyewe na huyo anayezaliwa. Sasa inakuwa ni hali ambayo pia ni inaleta dosari katika maisha ya hawa wahusika wawili, mtoto aliyepatiwa mimba na mtoto mwenyewe atakayezaliwa, wanaathirika katika maisha yao. Sasa kuna ambao wanazaliwa wanakataliwa ndani ya ndoa, hata nje ya ndoa wanakataliwa. Sasa hawa wanajiuliza, mbona mimi sio kama watoto wengine? Sipendi, baba anipendi, mama anipendi, na mimi naitwa labda ni bahati mbaya, nimezaliwa kwa bahati mbaya. Sasa hilo pia linaathiri mtoto anapohisi kwamba hatakiwi, hapendwi. Sasa huyo itakuwa vigumu kwake kuja kupenda, maana amekataliwa na kumkubali mtu kwake si jambo rahisi. Sasa lote hilo litaathiri pia utu wake na ukuaji wake. Kuna yote hayo ni 9 ambayo nimeorodhesha hapo. Baada ya kufanya utafiti tukaona haya kwa ujumla ndio yanayosababisha kanisa tukae sasa tupange namna ya kuleta mwanga. Maana Kristu ni mwanga wa mataifa na Injili inaangazia watu waone yaliyopo na wajipange kwa mambo mazuri zaidi. Ndio maana hii sera na miongozo kuhusu ulinzi wa mtoto ni jibu la hizo changamoto mbalimbali nimeziorodhesha hapo kwa upande wa Arusha.
Hali ikoje sasa kwa jiji la Arusha binafsi, bila kwa kuangalia na kwa kuzingatia takwimu ambazo mnazo, hali mnaiona ikoje kwa sasa hivi?
Hali unajua hili jambo mpaka lifanyiwe utafiti wa ujumla kwa wazi sio rahisi, ila tu tulienda kwenye ofisi za mikoa, mkoa wa Manyara na Arusha, tukapata kwa takwimu za kutuongoza, tukaona kule hali hiyo ipo inaongezeka toka mwaka 2017, 2018, 19. Kwenye ofisi tumerejea kwenye ofisi zao tukapata takwimu za kutuongoza. Hapa ni District Health Information System ambayo ni mfumo wa taarifa za afya wa wilaya Manyara na Arusha. Sasa tunaona kuna mwelekeo wa kuongezeka kwa majukumu mambo hayo yanayoathiri mtoto. Kwa uchache tu, walioathirika kimwili mwaka wa 2017 mpaka 2019 ni 1240 jumla ya wote kwenye mkoa wa Arusha. Kingono ni 988, kihisia 1180. Sasa jumla ni 3408 kuendana na takwimu ambazo tumezipata huko Arusha.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.